Sasa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutoa maelekezo hayo kwamba ameona kuna haja sasa ya jiji la Mbeya liweze kugawanywa na kutoa halmashauri mbili, na hiyo alitoa maelekezo hayo alipokuja mwaka jana mwezi Septemba wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Sisi tunaona kwamba ni jambo jema sana kwa sababu ukigawanya maeneo ya utawala unasogeza huduma za wananchi karibu, kwa kuwa utakuwa na mkurugenzi mwingine baada ya kugawanya, utakuwa na wakuu wa idara sawa sawa na wale waliokuwa jiji, lakini hata watumishi wataongezeka. Kwa hiyo tunaamini kwamba hata bajeti, kutakuwa na bajeti ya halmashauri hii, kutakuwa na bajeti ya halmashauri hii. Kwa hiyo maeneo ya kitawala yakigawanywa yanaongeza huduma kwa wananchi. Kwa hiyo sisi tunaomba ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, na kama hivi ambavyo umesikia wameshaanza mchakato, utapita mpaka kwa wadau na wenyewe watoe mapendekezo yao. Baada ya hapo wataleta kwenye RCC na sisi tutalijadili. Tukimaliza tutapeleka TAMISEMI ambao ndio wataendelea na taratibu nyingine. Kwa hiyo tunawaomba tu wenzetu wakazane na huo mchakato, isichukue muda, kwa sababu nimeona pia hata wananchi wana hamu na jambo hilo. Watu wana matumaini makubwa, wananchi wana matumaini makubwa sana na uongozi uliopo sasa hivi jiji baada ya uchaguzi mkubwa. Kwa hiyo tunachoendelea kusisitiza ni wenzetu waweke alama. Waweke alama kwamba walipoingia jiji walikutaje jiji, na watakapoondoka miaka yao mitano ikipita kuonekane kuna kitu kimefanyika. Sio walivyokikuta wakiacha hivyo hivyo na waondoke. Ndio tukaona kwamba bado kuna mambo mengi sana ya kufanyiwa kazi. Utakuta katikati kabisa ya barabara kuu hiyo kuna vijumba vya matope bado, kuna vitu ambavyo havijakaa sawa sawa. Utakuta kila mtu amepaka rangi yake kwenye nyumba, bado haijafika kwenye ile hadhi ya halmashauri ya jiji. Tunachotamani kwamba sasa walete mabadiliko. Sio kwamba ni kufukuzwa, ni kubadilishana, kwa sababu wewe unatoka hapa ambapo panahitajika kutengenezwa kitu fulani, wewe unapewa maeneo mengine. Na bahati nzuri hatuna shida ya viwanja sasa hivi, kuna viwanja vingi Iduda, kuna viwanja vingi huku Iziwa. Kwa hiyo wananchi watakao elekezwa kutoka huku mjini wanaweza wakapelekwa kule, na wanaweza hata wakasaidiwa na wataalamu, maana wataalamu tunao kwenye masuala ya ujenzi, wajenge vitu vyao namna gani kwa gharama nafuu. Mimi naamini ni kujipanga tu na kuwa na mipango mizuri, tunaweza tukabadilisha mji wa Mbeya.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Ador Mohamed Isa, ndiye mstahiki meya jiji la Mbeya. Tumepokea agizo la Mheshimiwa Rais na tulikuta wenzetu watendaji wanaanza kulifanyia kazi baada tu ya Mheshimiwa Rais kutoa agizo. Mkurugenzi kabla hatujaapishwa na kuwa madiwani kamili na kuunda baraza letu, mkurugenzi anaanza kulifanyia kazi swala hili kwa kuunda kamati yake na kutuma baadhi ya watendaji kwenda kujifunza swala hili katika wilaya Nyamagana na Ilemela mkoani Mwanza. Lakini baada ya sisi kuingia kama madiwani tukalifuatia swala hili na moja kwa moja tukaingiza ajenda kwenye kamati ya fedha na utawala, ambayo ile ajenda tulianzisha pale kuibua ili ije kwenye baraza. Na kama Mheshimiwa Rais alivyotuagiza kwamba kikao cha kwanza waheshimiwa madiwani wakae wajadili swala. Kwa hiyo tumeshaunda kamati ndogo ambayo inatokana na kamati ya fedha, akiwemo mheshimiwa mbunge, akiwemo mstahiki meya na naibu meya ambaye ni viongozi wanaingia katika hiyo kamati kwa wadhifa wao. Lakini tumeshaunda kamati ndogo na ile kamati imeanza kazi, lakini leo tunataka baraza lione kwamba ile kazi inafanyika na liridhie ile kamati ianze mchakato wake, na vile vile iridhie kwamba ule mchakato uendelee. Kwa kuwa kuna ajenda mbili tunataka baraza waridhie na wameridhia zote mbili, lakini mchakato na mapendekezo ya watendaji yapo kama ambavyo yamesoma kwenye ile waraka wao. Kuna mapendekezo matatu, lakini tutasema kwamba tutakaa na wadau mbalimbali. Sasa madhali baraza limesharidhia, sasa hivi mpango wetu ni kukaa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, kukaa na wadau mbalimbali Kwa sababu aliyeanzisha ni mwenyekiti wa chama, kwa lazima tukae kama Chama cha Mapinduzi, tukae na wadau mbalimbali, tukae na watu wa dini, tukae na machifu, tutakaa na watu mbalimbali. Ile kamati ndogo ambayo imetolewa itakaa na kada mbalimbali, wakiwemo viongozi wa dini, wakiwepo machifu, wakiwepo. Halafu baada ya ule mchakato, kamati ikishapokea mapendekezo, tutayapeleka sasa kwenye kamati za kudumu za halmashauri ambao madiwani nao wachangie. Na nikizungumzia kwamba viongozi wa chama, tutaita viongozi kutoka kwenye kata, tutakaa nao, kila kata italeta watu wake, tuje tukae nao na viongozi wengine. Yani kwa ujumla tunataka tu swala liwe wazi, lakini tunataka baada ya hapo tulipeleke kwenye kamati za kudumu, waheshimiwa madiwani watalichambua, ndio tutakuja kuunda baraza maalum sasa la kupitisha mapendekezo ili itoke hapa liende kwenye kamati ya ushauri wa wilaya, liende kamati ya ushauri wa mkoa, hatimaye ndio limetimia. Kwa hiyo tumelipokea na tutalifanyia kazi kwa nguvu zote na kwa uharaka ili hamu ya watu wa Mbeya, lakini vile vile tuwe tumetekeleza agizo la mkuu wa nchi ambaye ni rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli.
Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Dodoma, Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela na kutoka Kyela hadi Dodoma, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu jijini Dodoma, Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahabulogistic.co.tz.